Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wapenzi, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi ambavyo tunavitayarisha katika hospitali ya Rahma iliyopo Kilimani mjini Zanzibar. Hivi vipindi ni kwa ajili ya faida ya kuelimisha jamii jinsi ya matibabu mbalimbali kulingana na maradhi mbalimbali. Huu ni mmoja katika msaada ambao hospitali yetu au mchango wetu tunatoa kwa jamii, kuelimisha jamii wapate faida nyingi, pengine mtu kujikinga afya yake kabla hata kufika hospitali. Ni hii hospitali ya jamii ambayo inapenda kufaidisha umma, na tunawakaribisha pia watu katika hospitali yetu kuuliza maswali au kuja kujua afya zao kwa jinsi tofauti. Leo katika vipindi vyetu ambavyo tunaviendeleza katika channel ya YouTube, tunabahatika kupata madaktari wawili hapa mbele yangu, Dr. Sindo na Dr. Sudi. Madaktari hawa tunao hapa kwa muda sasa katika hospitali ya Rahma, ikiwa ni miongoni mwa staff yetu ya medical doctors. Kwa hivyo leo tunataka kuzungumzia swala moja au maradhi moja nyeti sana ambayo inasumbua jamii na imekuwa na utatanishi katika ufahamu, nayo ni maradhi yanayoitwa kwa Kiswahili kiharusi au kwa jina la lugha ya Kiingereza stroke. Maradhi haya tutakwenda kujua kutokana na madaktari, lakini katika ufahamu wa jamii ya watu wengi tumekwenda kufahamu aina tofauti. Wengine wanaipa jina kama hilo la kiharusi, wengine wanaipa jina kwamba ni mdudu au upepo mbaya au yani kila jina na ufahamu watu walivyoufahamu. Hata mara nyingine kushabihishwa maradhi haya na ushirikina, watu kwenda katika matibabu yasiyofaa, kwenda kwa labda mwalimu au mambo ya kupaka mafuta, lakini kila mtu na alivyofahamu. Lakini leo tumebahatika kwa madaktari wenyewe watatueleza haswa ugonjwa huu ni nini ili jamii iweze kufahamu. Ndugu mtangazaji, na kuomba utege sikio na ufuatilie kipindi hichi kwa makini na mpaka mwisho. Na ukiwa utakuwa na swali lolote, basi itakuwepo fursa huko mbele ya kwenda kujibu maswali mengi. Karibu Dr. Manzi, tutaanza na wewe leo. Tunaomba utufahamishe sote na jamii kwa jumla kule nje wanaotuangalia, hii maradhi au haya maradhi ya stroke au kwa Kiswahili wanaita kiharusi. Hebu tupe ufahamu, wafahamishe jamii hili jambo kwanza ni nini kitaalamu ili tuweze kulifahamu.
Asante sana daktari. Kama alivyotambulisha mwanzo, kwa majina naitwa Dr. Manzi wa hapa Rahma Hospitali Kilimani Zanzibar. Kiharusi, tukienda moja kwa moja katika mada, kiharusi au kitaalamu tukiita stroke ni ugonjwa ambao actually kama ulivyosema umegusia point moja muhimu sana. Watu wana misinterpret sana, wanatoa maana tofauti kulingana na hali inavyotokea, hasa katika jamii zetu sisi za Kiafrika, sisi wa Tanzania, unakuta tunahusisha na vitu vingi mbalimbali ambavyo sio vya kitaalamu wala sio vya kidaktari, na huenda tungeweza kuzuia madhara yake makubwa kama tungepata uelewa wa mapema. Kwa hiyo kiharusi ni nini au stroke? Kiharusi ni ile hali ambapo kwenye ubongo unakuja kupata hitilafu katika ubongo kulingana na sababu mbalimbali ambazo tutakazoziona mbele, lakini ni ile hali ambapo ubongo unakuwa unapata hitilafu eneo fulani na kusababisha kupooza kwa mwili katika eneo hilo linalohusika la ubongo. Ubongo una maeneo kadhaa tofauti na ndo kama benki kuu ya mwili ukiwa una control vitu vyote vinavyofanyika katika mwili. Kwa hiyo hitilafu eneo fulani likipatikana kwenye ubongo inaleta kupooza. Kwa hiyo ni ile hali ya kupooza kwa eneo la huku chini la mwili, aidha iwe mikono au miguu au uso, mdomo. Kule ile hali ya kupooza sasa hii ndo tunaiita mtu kapata kiharusi. Na hii inatokana na visababishi mbalimbali, kwamba kitu kinacholeta hiyo hitilafu ndio inayoleta hiyo aina ya kupooza. Daktari mwenzangu hapa Dr. Sudi Angeweza kuongezea zaidi hapo.
Asante, nashukuru sana Dr. Manzi. Kama alivyosema daktari mwenzangu, kutokana na stroke au kiharusi ni hitilafu katika ubongo. So matatizo haya yanajionyesha kwenye viwiliwili, yani inamaanisha inaweza ikawa kwenye mkono, kwenye mguu, kwenye mdomo, kwenye uso, ndo inakuja kujitokeza hivyo, lakini hitilafu hii inakuwa ipo kwenye ubongo. Na mara nyingi sana sababu kubwa ni kwenye mishipa ya damu ya kwenye ubongo ndio ambayo inaleta athari, kwa sababu ubongo kiuhalisia hauwezi kuhifadhi chakula au oxygen katika sel zake. Ndo kwa bahati mbaya sana ubongo hivyo. Kwa hiyo ikitokea hitilafu yoyote kwenye kichwa, madhara yake yanakuwa ni makubwa tofauti na viungo vingine vya binadamu.